Tukirudi katika mada leo, kuna nukta moja kuwa na mioto 150. Kulikuwa kuna waka moto mkali sana kule Uturuki, moto ambao sio wa kawaida, haujawahi kutokea kabisa. Yani wala si moto, ni nyoto. Maanake ni mioto ilikuwa ikiwaka takriban karibu mikoa 14 au 15. Yani imechukua karibu nusu ya eneo la Uturuki. Yani ukianzia magharibi yake unakuja na kusini yake, ilikuwa karibu ijichanganye mpaka na mashariki yake, miji kwa miji, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, yani mioto inawaka. Siku tatu nyuma hivi ilisemekana kwamba kulikuwa na mioto 150. Kila moto mmoja ni sawa na kuunguza mji kamili, moto mmoja. Kwa hivyo mioto 150. Taarifa iliyotolewa kipindi hicho ni kwamba walifanikiwa kuzima mioto 140, bado 10. Kwa hivyo waliona wanakaribia kumaliza ile kazi, lakini usiku kulala kuamka, kuna mioto mingine mipya ikaibuka. Kufikia jana mioto imefika 190. 190, yani moto mkali sana sana sana, na imekaribia kwenye miji, yani toka misituni huko kwenye miti, sasa inakuja kwenye miji, majumba ya watu yanaungua na watu wanatoka wanakimbia. Yani ndio hali ilivyo. Katika hali kama hii, Waislamu wengi sana duniani waliomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia. Dua nyingi za Waislamu zilizoombwa ni zile dua za Nabii Ibrahim, ama wakati wa tukio la Nabii Ibrahim kuingizwa kwenye ule moto, kwa kuchukua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kwa hivyo watu wengi sana Waislamu duniani walikuwa wakiombea ndugu zetu kule Uturuki kwa dua kama hii, ya naru kuni bardan wa salaman ala Turkia. Walikuwa wanaomba dua kama hii kwa wingi sana. Kwa hivyo leo nimesema nichukue fursa hii kurudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba ya ndugu zetu kule, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepokea dua za hao walioomba. Jana usiku kwa mkia leo palishuka mvua ambayo haikutarajiwa, mvua ambayo haikutarajiwa, na mvua sasa imekwenda kuzima mioto karibu yote. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo pia, ndani ya siku hizi hizi mbili tatu zilizopita, wakati moto kule Uturuki bado unaendelea kuwaka kwa kasi na mioto mipya inaendelea kuibuka, ule moto ulitawanyika ukatoka nje ya nchi ile ukaingia katika nchi nyingine. Ulifika katika nchi ya Ugiriki mpaka umefika katika mji mkuu wa Ugiriki, Athens, na pia ukafika katika nchi ya Italy na Ujerumani. Na kumbuke nchi hizi ni zile nchi ambazo zilikumbwa na mafuriko wiki mbili nyuma, yani kutoka kwenye mafuriko wanaingia kwenye moto. Lakini pia Spain nayo vile vile imegubikwa na janga hili la moto. Na jana kadhalika taarifa za kutoka Marekani, katika jimbo la California pia pamezuka moto wa ghafla, na ni mkali ajabu. Moto huo ni mkali sana na unatembea kwa kasi na unatoa sauti ya kutisha moto kama huo. Kwa hivyo haya mambo yanafanyika hivi sasa na yanaendelea. Kwa hivyo ni hali ambayo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala rahma zake, na sisi tuendelee kukithirisha dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama walivyoomba wenzetu. Tuombee wenzetu wengine walikuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, tuombeeni wote, tuombe rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiombee na sisi vile vile. Manake sisi huko ambapo alhamdulillah tuko kwenye hali ya amani na salama, lakini tumeingiwa na hofu sasa, kwa sababu Waswahili wanakuambia ukiona mwenzako wanyolewa chako tia maji. Yani wenzetu kule wananyolewa, hiki ni kiwembe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinapita huko. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuanze kutia chetu maji mapema, lakini kutia maji kwenyewe hapa ni Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha kumuomba aturehemu na atusalim, atuepushe majanga ambayo alikuwa ametupangia sisi. Na haya yote sababu kuu kutokana na sisi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madhambi yako aina nyingi sana. Mada tunayozungumzia leo, mada ya riba, ni mfano mmoja tu wa sisi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiki ni kitu ambacho sisi tumekatazwa kama tulivyoona katika halaka iliyopita au darasa iliyopita, na ndivyo ilivyo ndio fahamu katika masala haya ya riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhinisha vita, yani fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, yani anzeni ama tangazeni vita na Allah ikiwa nyinyi mtaendelea na biashara kama hii, na sisi tunaendelea na biashara kama hii. Maana yake kwamba sisi tumetangaza vita. Sasa kama tumetangaza vita, basi tuweni tayari na vita kama hivyo ikiwa tunaviweza. Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea vita kama hivi, anatuletea mvua ambayo ni kali ya isiyokuwa ya kawaida, anatuletea na moto. Hatujui nyingine linalokuja baadaye ni lipi. Bado silaha zake ni nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyingi sana. Ukiachia majeshi yake ni mengi, lakini pia na silaha zake ni nyingi vile vile. Kwa moto ni silaha yake, mvua kali yenye mafuriko ni silaha vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuna na mitetemeko ya ardhi vile vile ni katika silaha zake vile vile. Kwa hivyo zote hizi kwa hakika ziwe ni zenye kututisha sisi. Tukirudi katika mada leo, kuna nukta moja ambayo napenda pia kuitia nyama kidogo, kuiongezea ongezea. Tulipitia wiki iliyopita kwa haraka haraka. Nukta yenyewe tulisema katika hikma za kukatazwa riba, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha au amekataza riba kwenye bila shaka kwenye vitabu vilivyotangulia pamoja na katika Qur'ani, ni kwamba inapelekea, yani hii biashara ya riba ikiwa itaruhusiwa, na kwa ushahidi kwamba leo kwa watu wanaifanya, tunaliona sisi hili tunalishuhudia, kutengeneza kundi ama jopo la watu, jopo hili ambalo linatajirika kupita kiasi, kupita maelezo, kwa pesa za wale wengine. Na jopo hili linakusanya mali mengi sana kiasi kwamba mzunguko wa pesa unapungua, na hii kudhoofisha uchumi wa jamii ama wa nchi husika, kwa sababu mali inapokusanyikana sehemu moja inatengeneza kitu kinachoitwa tadakhum. Tadakhum kwa Kiingereza wanasema inflation, ama kwa Kiswahili tunasema mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni lugha ikimaanisha vitu kupanda bei kiholela na maisha kuwa magumu. Sasa kumbe maisha kuwa magumu ama vitu kupanda bei sio kwa kile kitu chenyewe cha panda bei, kwa sababu kitu ni hicho hicho siku zote. Nini kinachosababisha ile bei ipande? Ni kwa sababu pesa zimekaa sehemu moja. Ni sehemu gani zinapokaa hizo pesa sehemu moja? Ni sehemu za watu wanaokula riba. Hizi pesa zinakaa sehemu hiyo. Sasa inatengeneza mazingira ya huo ufumukaji wa bei katika jamii nzima, na watu wanakuwa wanaingia katika mihangaiko au katika mateso, kwa sababu kuna jopo ambalo linakula riba. Na tukatoa mfano wa jopo hili ni kwamba ni mfano wa ile miti, mimea fulani ya kutambaa ambayo kwa kawaida yake inautambaa ule mti, inakuzunguruka ule mti, kisha ni kama unafyonzwa ule mti, unakufa, unashindwa kuvuta rutuba, kwa sababu kile kinachotaka kuvuta ule mti kwa ajili ya uhai wake, huu mti tena ni mdogo tukiona, maana hauna hata nini ile stem, yani kigogo, ni majani tu vile vyembamba, lakini jinsi inavyozunguka na kubana, yani sasa inakuwa inafyonza zile rutuba za ule mti mwingine. Ule mti mwingine unakufa, unabaki huyo, huyu mwingine unazunguka zunguka. Kumbe huu ndio huyo mlaji riba. Sasa kumbe mlaji riba ni mfano wa anayekuja kutuvaa sisi na kutufyonza ama kutunyonya damu zetu na uhai wetu na maisha yetu. Sisi tunapata maisha yaliyokuwa ni magumu kabisa. Yule riba au mlaji riba anakuwa yeye anafyonza vitu kama hivyo. Kwa Kwa hivyo hii ni hali hatari sana katika jamii ikiwa itaendelea kubaki ama ikiwa itaendelea kuruhusiwa. Na hali kama hii ina mfumo wake uliotoka juu sana ambao umetawanyika na umeenea na dunia mzima. Sitaki kugia kwenye mifano mingi, lakini kwa haraka haraka tukianzia katika kitu kinachoitwa Benki ya Dunia ambayo ndio mfano wa ulaji riba duniani katika ngazi za kimataifa. Yaani pale ndiko kuna kuratibiwa ulaji riba wote unaoendelea duniani, ikisaidiana na mwenzake inayoitwa IMF au International Monetary Fund. Haya ni mashirika mawili yanayoitwa mashirika kimataifa, si mashirika kimataifa, ni mashirika ya walaji riba, lakini wameweza kuweka mifumo ya kwamba ule ulaji riba sasa umerasimishwa na umepenyezwa katika kila nchi, na kwa kutumia nguvu walizonazo za mataifa yanayowaunga wao mkono, sasa ulaji riba umekuwa ni kama ni taasisi katika kila taifa, katika kila nchi. Na kazi kubwa inayofanywa ni kukusanywa hizi riba, zinapanda mpaka zinafika huko juu, zinakusanywa tena zinapanda mpaka zinafika huko juu. Kwa hivyo ni kama kwamba uchumi wa dunia mzima unafyonzwa na mali yanapandishwa, yanakwenda yanaishia huko juu. Ndio maana huko chini kunakuwa hakuna kitu. Ndio maana kuna nchi nyingi duniani ambazo ni nchi fukara, kwa sababu mali yao ama utajiri wao unafyonzwa, unakwenda unapanda katika ngazi mbalimbali au katika awamu mbalimbali mpaka zinakwenda kufika huko zinakofika. Leo katika nchi takriban 250 duniani tunaambiwa nchi tajiri ni nchi 20 tu, nchi 230 ni nchi fukara. Tena wanapishana katika hizo fukara. Kuna fukara yani small, kuna fukara medium, kisha kuna fukara large. Tena kila moja ana tasnifa zao namna ya kuzifanya. Na nyingi katika nchi zetu sisi ambazo zinazoitwa nchi za Afrika, na wengine wanapenda kuziita nchi za ulimwengu wa tatu, ulimwengu wa tatu. Na hii ni istilahi tu ya ulimwengu wa tatu, kwa sababu mimi sijui kama kuna ulimwengu wa pili, wala sijausikia wala sijui ni upi hasa ulimwengu wa pili. Najua kuna ulimwengu wa kwanza ambao ndio nchi 20 zile, na zinatawanyika, nyingi ziko Ulaya, kuna Marekani, lakini kuna nyingine ambazo ziko upande wa Asia, kwa maana Japan pia imo kwenye hizi nchi 20. Wanaita huu ndio ulimwengu wa kwanza. Ulimwengu wa pili sijausikia wala siujui ni upi, lakini kuna ulimwengu wa tatu. Sijui kama pia kuna na ulimwengu wa nne. Labda pengine huu watatu utakuwa kuna watatu A, watatu B, watatu C. Hizi silahi ambazo wao wamekuja umetokea na sisi tunazipokea na tunazitumia. Sasa katika nchi zilizomo ndani ya huu ule unaoitwa ulimwengu wa tatu ni nchi nyingi sana, nyingi sana. Ni katika hizo 230 zilizosalia. Katika hizo 230 ya Afrika peke yake, maana kuna nchi zaidi ya 50 na ngapi sijui, tumo ndani sisi vile vile. Lakini cha kushangaza katika nchi za Afrika nyingi tena, ikiwa sio zote, ni nchi zinazojulikana kwamba zimeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala rasilimali kubwa kweli kweli, kubwa sana. Yaani ukizungumzia dhahabu duniani, wanasema asilimia 42 ya dhahabu duniani inatokea Afrika, asilimia 42 ya dhahabu. Lakini katika kiwango cha umaskini, Afrika iko kwenye umaskini kwenye huko chini sijui 90 na ngapi. Ukizungumzia madini mengine ambayo ni ya thamani kweli kweli, mfano wa almasi, Afrika inatoa zaidi ya asilimia 60 ya almasi duniani, na nyingi zinapatikana katika nchi za Afrika ya Magharibi. Lakini ukienda nchi za Afrika ya Magharibi unazikuta ni nchi fukara zote, ukiachia Nigeria, licha kwamba wana almasi nyingi sana. Na nchi yenye almasi nyingi zaidi kuliko zote duniani ni nchi inayoitwa Sierra Leone. Ndio nchi ambayo ina almasi nyingi sana kuliko zote duniani. Lakini Sierra Leone katika tasnifu za kimataifa imeelezea pale chini, the poorest country in the world, ni nchi fukara zaidi duniani. Sasa unashindwa kufahamu vipi nchi ina utajiri wa almasi mkubwa kuliko nchi zote duniani, lakini nchi hii inakuwa ni nchi fukara zaidi kuliko zote. Yani hapa mfumo wa riba kwa hakika umekwenda kuumiza sana Harakati za kiuchumi katika nchi mbalimbali duniani. Na hii ndio sababu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia sisi, na tusije sisi tukaielewa kivingine, kwa sababu mara nyingine sisi tutakuwa tunachukulia mambo kiwepesi. Yani kuna kile kinachoitwa ubinafsi. Pengine mimi nione mimi na pesa zangu hizi nazichukua na kwenda naziweka sijui benki pale, yani nakaa bukheri, sina wasiwasi wote, pesa zile kwa zimehifadhika, alafu kila mwisho wa mwezi mimi napata gawio, tena sio zako kupenda kuita riba, mimi nachukulia ni faida tu basi ile. Napata chochote pale, yani sina bughdha na mtu, yani napata changu chochote, yani kila mwezi kinanishikia kinaniingilia kwenye akaunti pale, yani alhamdulillah, raha mstarehe. Sasa unakuja kutazama habari sijui riba inafukarisha. Mimi sioni kama riba inafukarisha kwa hapa. Naona mimi napeleka kitu changu, mwisho wa mwezi napata kitu cha ziada. Wewe sasa mimi sikuelewi unaponiambia riba inafukarisha. Ni vigumu kwa baadhi yetu kufahamu, ikiwa manake mimi ndiye ninayekwenda kuweka pesa zangu pale, alafu nasubiri mwisho wa mwezi nipate chochote. Lakini ukitaka kufahamu jambo kama hili, tuchukulie katika ngazi za nchi kwa nchi, na nisalie hapa hapa kwenye hizi nchi zinazoitwa za Afrika ama za ulimwengu wa tatu, ambazo ndizo nchi maskini, ndizo nchi fukara, licha kwamba nchi hizi ni nchi zenye utajiri na rasilimali nyingi sana. Nchi hizi ukiachia utajiri walionao, zina kitu kimoja kingine ambacho zinashirikiana. Nchi zetu za Afrika karibu zote, ukiachia utajiri, kuna kitu kingine kimoja ambacho sote tunashirikiana kwenye kitu hicho. Ni kitu gani? Ni kwamba sote katika nchi zetu hizi ni wapokeaji wa mikopo ya hii Benki ya Dunia. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha ya kwamba kila nchi, iwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, inaponyosha mikono kwa ajili ya kupokea mkopo wa Benki ya Dunia, na mkopo unakuja kwa jina zuri sana, unakuja kwa lengo ama kwa jina la maendeleo, na unapambwa mkopo kama ule na kupambiwa mpaka unaona unavutia kweli kweli, unaona sisi tusipochukua mkopo huu hatupati maendeleo. Basi nchi zinaingia katika mikopo kama hii. Baada ya mikopo nchi inafukarika, hata nchi iwe tajiri. Nitoe mfano wa nchi katika Afrika ambayo ni Nigeria. Nigeria miaka ya 70, kuanzia mwaka 73 au 74, kipindi kile ni kipindi ambacho mafuta yalipanda bei, yani kwa kasi sana. Mafuta yalitoka kuanzia pipa moja dola sijui kumi na ngapi, 18 ama 20, ikafika dola 80 mpaka dola 100 kuanzia mwaka 74, yani wakati vile vita vya Misri na Israel, kipindi kile vita vya 73. Waarabu walitumia silaha ya petroli kuzuia, kwa hivyo petroli ikapanda bei sana. Sasa Nigeria kwa kuwa ni nchi inayozalisha petroli kwa wingi duniani, na kwa taarifa zetu Nigeria ni nchi namba 4 kwa kuzalisha mafuta duniani. Ni nchi namba 4 kwa kuzalisha mafuta duniani. Yaani baada ya Marekani namba 1, Urusi namba 2, Saudia namba 3, basi Nigeria ndio namba 4. Inatoa mafuta mengi kuliko Libya, inatoa mafuta mengi kuliko Kuwait, inatoa mafuta mengi kuliko Qatar, inatoa mafuta mengi kuliko Dubai ama UAE, inatoa mafuta mengi kuliko nchi nyingine yote inayozalisha mafuta. Nigeria namba 4. Nigeria namba 1 duniani kwa kuzalisha mafuta. Kwa maana hiyo Nigeria iliingiza pesa nyingi sana miaka ya 70. Kuanzia 74 mafuta yalikuwa yanapanda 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 mpaka 79, kwa muda miaka 7 bei ya mafuta kwa kila mwaka inapanda, kila mwaka inapanda. Kwa hivyo nchi zilizokuwa zikizalisha mafuta kipindi hicho zilitajirika vibaya mno, ikiwemo Nigeria. Sasa kutoka 70 kuingia 80, bei ya mafuta kidogo ikaanza kutulizana, kisha ikaanza safari ya kushuka. Sasa kufika mwaka wa 85, nataka nianzie hapa nikiwa Nigeria huko. Sio mimi niko Nigeria, yani katika mazungumzo yetu tunazungumza, yani bado tunazungumza yani kuhusu Nigeria. Pesa walizokuwa nazo bado ni nyingi sana, licha kwamba bei ya mafuta imeanza kushuka, lakini pesa walizozilumbukiza katika miaka 7 na miaka 8 nyuma huko, wakati mafuta yalikuwa yamepanda bei, bado Nigeria pesa walizokuwa nazo ni nyingi mno. Kwa Nigeria kipindi hicho Ilikuwa mshahara wake wa mwezi mmoja anatosha kwenda kununua tikiti ya kusafiri dunia mzima, kwenda na kurudi, na kulipia gharama za hoteli na kununua na zawadi kuletea familia yake ama marafiki zake nyumbani anapochukua likizo ya mwaka, ambapo sisi tunachanga miaka 10 20 ili upate safari ya kwenda hija. Hivi ndivyo walivyokuwa mpaka waka buni msemo wa Nigeria, sijui kama bado mpaka sasa unaendelea ama hupo tena, au hata kama upo bila shaka pengine muktadha utakuwa umebadilika, lakini wakati ule wakabuni msemo wakasema kwamba money is not a problem, the problem is how to spend it. Tatizo kwetu sio pesa, manake pesa zimejaa hapa, tatizo namna ya kuzitumia. Sasa tutazitumia vipi sisi pesa hizi zilizokuwa nyingi? Kipindi hicho serikali ilikuwepo madarakani iliamua kuongeza mishahara wafanyakazi wote, waongezwe mishahara double. Alikuwa akipata naira 1000, naira 2000, naira pesa za Nigeria, na wakati huo naira moja dola moja. Watu wakaongezwa mishahara. Mwakani, mwaka uliofuata, pesa zinazoingia za mauzo bado ni nyingi hivyo hivyo, pesa zimezidi. Serikali inapanga bajeti yake, pesa zinakuja mara mbili mara tatu zaidi. Tufanye nini sasa? Sasa tuweke miundo mbinu mipya, yani tindua tindua nchi, weka nchi mpya, tandika barabara za kisasa. Kukajengwa mabarabara Nigeria, kuna mabarabara ya kisasa ile inaitwa ma flyover makubwa kweli kweli. Kipindi hicho pesa wanazo, si tatizo kabisa. Leta maengineers kutoka duniani kote wanawekwa pale, leta walimu na maprofesa kutoka nchi zote duniani walikuwa wanaletwa pale, kila kitu lete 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 lete, hamna shida. Ngapi? Wakiambiwa thamani ya kitu milioni 20, hamna shida, hizi hapa chukua 25 wewe. Hakuna kubageni 20, basi fanya 15, sisi tunabageni. Wao ukisema 20, chukua 25. Wa Nigeria walifika hapa, pesa ilikuwa si tatizo. Lakini mwaka 75, kitu ambacho kinachowashangaza wa Nigeria, serikali ya Nigeria ilikwenda kusaini mkataba na Benki ya Dunia, wanatafuta mkopo wa dola bilioni 25 kwa wakati huo. Kwa sasa sio pesa nyingi sana, ni nyingi lakini sio nyingi sana, lakini kwa wakati huo bado ni pesa nyingi, dola bilioni 25. Serikali ya Nigeria inataka kupewa mkopo. Lakini licha kwamba ni pesa nyingi kwa wakati huo, wa Nigeria walishangaa sana, kwani sisi na serikali yetu hatumiliki pesa hizi? Jawabu, tunazo. Ni kwa nini tuende tukasaini mkataba wa kupewa mkopo? Sasa Benki ya Dunia ikaja na masharti ya huo mkopo, kitu ambacho walikuwa wanakiita SAP. Nakumbuka hili neno SAP, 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 yani Structural Adjustment Program, ndio nembo mzuri sana iliyotumiwa na Benki ya Dunia, yani kwenda kukurekebishia miundombinu yako iwe mizuri. Kwa hivyo unahitaji kufanya kitu kadha kadha kadha, hizi gharama zake ni hizi hapa, hata kama huna pesa si tatizo, sisi tutakukopesheni hapa. Kwa Benki ya Dunia ilikuwa ina hamu kuwakopesha Nigeria, na baadhi ya watu pengine serikalini wakaona hii ni fursa ya sisi kupata hizi pesa, wakachukua hizo pesa. Nigeria ikaingia kwenye mkopo wa dola bilioni 25 mwaka 85. 85 kufika mwaka wa 90, miaka mitano ambayo ndio awamu ya kwanza ya utekelezaji wa hiyo SAP, yani nchi ilishaanza kutoa ishara za ufukara. Kutoka nchi tajiri duniani imeshakuwa nchi fukara. Awamu ya pili ya SAP iliyoanza mwaka 91 mpaka 95, Nigeria sasa imeshaingia kama nchi zetu za kawaida tu, sasa imekwisha kwisha kabisa. Yani haya ndio madhara ya riba. Kwa ushahidi kama huu, iwe ni mfano wa sisi kuweza kufahamu, tusichukulie kiwepesi sana. Na nimetoa mfano Nigeria kwa sababu ni nchi ambayo ilikuwa tajiri kweli kweli. Sasa niambie, katika nchi ambazo tayari zilikuwa sio tajiri zimeingia kwenye mikopo kama hii, inakuwaje? Ndio utaona nchi zetu za ulimwengu wa tatu na nchi za Afrika hazitoki katika duara la ufukara na wala hazitatoka, kwa sababu mikopo ya riba hii inahitaji kulipwa. Kizazi chetu kitakwisha na mikopo itakuwa inaongezeka, kwa sababu ile riba inapanda kila mwaka. Sisi ni warisi wa mikopo kama hii, na sisi tunalipa riba ya mikopo hii, na tutaondoka vizazi vyetu watakao, yani kwa maana watoto wetu tutawabebesha mzigo huu, na watashindwa wao kulipa, watawabebesha watoto wao, kwa maana wajukuu zetu.
Hii hali itakuwa inaendelea. Thamani ya yote haya nini? Thamani kwamba sisi tutakuja kukosa heshima katika nchi zetu. Na hii ndio hali ambayo sisi tunaiona. Yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya riba. Ikiwa tutaifahamu riba na kuichukulia riba kwa mtazamo kama huu, tutaelewa na tutafahamu kwamba kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba. Na usije ukaona kwamba lakini mbona muamala huu na muamala ule inafanana sana. Sio tatizo kufanana kwa kitu, sio tatizo kabisa, maadamu ni vitu viwili tofauti, hata kama vinafanana, kwa kuwa ni tofauti itabaki ni tofauti. Kule kufanana kwao isitughuri sisi ama isitubabaishe. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maelezo ya ziada ambayo nimependa kuyaongezea katika nukta hii ambayo tulikuwa tumeigusia wiki iliyopita. Leo inshallah tutaendelea katika nukta na nukta mbili kama wakati utaturuhusu. Nukta ya kwanza ni aina ya riba kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Zipo aina mbili. Kuna riba aina mbili kwa majina. Riba moja au riba ya kwanza inaitwa riba an-nasia. Na riba an-nasia maana yake imetokana na nasa. Nasa ni kuchelewa. Kwa hivyo riba an-nasia ni riba ya kucheleweshwa ama riba inayosababishwa na ucheleweshwaji. Nini ucheleweshaji hapa? Yaani ni ucheleweshwaji wa kulipa lile deni ambalo ni la riba. Yaani riba inajengeka kadri utakavyokuwa unachelewa kulipa, ndio riba inajengeka. Na hawa wanaotoa mikopo ya riba mara nyingi sana huwa wanakupa mkopo, wanakwambia mkopo huu ni free kwa muda mwezi mmoja. Yaani ndani ya mwezi mmoja kopa, rudisha kile kile ndani ya mwezi mmoja. Ikivuka mwezi ndio ucheleweshaji sasa. Ikivuka mwezi sasa inaanza ku accumulate riba. Hiki kinaitwa kipindi cha maturity, yani maturity ama kipindi cha kukomaa. Kwa hivyo deni la riba la muda wake wa kukomaa, linapokuwa limekomaa sasa ndio riba inaanza. Kwa hivyo huku kukomaa ndiko kunakoitwa nasia ama kucheleweshwa. Kwa hivyo kadri utakavyokuwa wewe unachelewa kulipa, kadri ya kwamba ile riba itakuwa inazidi kujilumbukiza na kuongezeka na kuwa kubwa. Sasa ukikaa mwaka mzima, manake riba itakuwa inaongezeka tena zaidi. Ukiingia mwaka mwingine, sasa riba hii inakwenda kuunganishwa na riba ya mwakani, inakwenda namna hiyo. Kwa hivyo hii ndio ya kwanza ambayo inaitwa riba an-nasia, riba ya kucheleweshwa. Na hii ndio asli ya riba. Yani riba manake hasa ni ile ule ucheleweshwaji na mkopeshaji wa riba, yeye zaidi ana capitalize ama anatumia fursa hii ya kuchelewa, hasa ndio anayoitaka. Anataka akupe pesa kisha umletee baada ya siku fulani, lakini ataweka riba yake kwamba hiyo siku utakayoleta siku hiyo ndio riba inaanza. Kwa hivyo, kwa sababu najua huwezi ukachukua pesa leo alafu uregeshe leo, kwa sababu una haja ya zile pesa, utakwenda uzitumie wewe ufanye shughuli zako, labda ningoje pengine mpaka nitakapolipwa. Lini utalipwa? Kwenye mshahara wangu. Lini? Baada ya mwezi. Yeye ndio tayari ndipo anapotaka hapa sasa, ndipo anapotaka uvuke ule mwezi ili uingie katika mtego wa riba. Ama riba ya pili, hii riba ya pili yani ni kama ya kulinda ile ya kwanza isifanyike. Yani sio riba ya msingi, lakini lengo hasa ni kuilinda ile ya kwanza ama kuizuia ile riba ya kwanza ambayo ya msingi kabisa isifanyike. Na hii ya pili inaitwa riba alfadhli. Riba alfadhli, yani fadhli maana yake ni kitu cha nyongeza ama kitu cha ziada, ndio maana ya fadhli. Kwa hivyo nyongeza yote itakayopatikana katika mauziano au katika mabadilishano ya bidhaa, ile nyongeza inaitwa riba alfadhli. Yani katika kubadilishana bidhaa hakutakiwi kuwe na nyongeza. Na bidhaa zenyewe itakuja kuzitaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maelezo ya wanazuoni wanasemaje kuhusu bidhaa kama hizo. Sasa kuhusu hukumu ya sharia, mwanzo wanazuoni wote kwa ijmaa bila ya khilafu hata mwanachuoni mmoja kwamba hii aina ya kwanza ya riba annasia ni haramu na haifai kabisa kwa mtu yote kufanya kazi ama kuifanyia kazi riba kama hii.
Riba ya kwanza ambayo ni riba an-nasia, yani ni riba ya wakati, kwa maana ya ucheleweshwaji. Kinachochelewesha nini? Kinachocheleweshwa ni ule mkopo uliochukua unachelewa kwenda kulipa, na ndio kusudio la mkopeshaji, wewe uchelewe, ndio ile riba ipate kukomaa, yani ianze kufanya kazi. Ama kuhusu riba ya pili ambayo ni riba alfadli, kwanza ni riba gani hii? Kabla ya kutoa hukumu ya sharia, wanasema ni kubadilishana ama ni kuuziana kitu kwa kitu. Mfano bai'u nuqud bin nuqud. Nuqud maana yake ni pesa, ni kuuziana pesa kwa pesa, au kuuziana at-ta'am bit-ta'am, chakula kwa chakula, lakini pakawa pana ongezeko, pesa kwa pesa. Yani tuseme sisi tunatumia T shilling, kwa hivyo kubadilishana pesa, yani kwa maana T shilling kwa T shilling, yani mpaka ziwe zinafanana, isiwe ni tofauti. Kwa tofauti ni biashara nyingine, nazungumza kitu kinachofanana. Kwa hivyo bidhaa zinazofanana, pesa kwa pesa, kwa maana hizo hizo, shilingi kwa shilingi, ama dola kwa dola, ama rupia kwa rupia, ama riali kwa riali, namna hii. Na chakula, yani tuseme mchele kwa mchele, tende kwa tende, namna hii. Kwa hivyo hizi ni bidhaa ambazo ikiwa watu wanataka kufanyiana biashara kwenye bidhaa kama hizi, kwa maana kubadilishana, basi nyongeza yote itakayopatikana ndicho kinachoitwa riba ya nyongeza, riba alfadli. Kwa hivyo hii ndio tofauti baina ya riba ya nyongeza, riba alfadli, na riba ya ucheleweshwaji ambayo ni riba annasia. Hukumu ya riba annasia kama tulivyoona, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba ni haramu, haifai. Ama hukumu ya riba alfadli, riba ya nyongeza hii ya ziada, wanazuoni wanasema vile vile kwa kuwa hii ni zuio la ile riba annasia, kwa hivyo ikiruhusiwa hii, maanake ni kama unakuwa unarahisishiwa wewe kufika katika riba annasia ambayo yenyewe ni haramu. Kwa maana hiyo sasa hata hii pia itapata uharamu wa kuwa inakupelekea kule. Yani ni kama wanataka kusema wanazuoni hapa kwamba riba alfadhli yenyewe ni kama hakuna riba hapa ndani yake, lakini kwa kuwa inapelekea katika riba, na siku zote kitu kinachoitwa qaida usulia, yani msingi wa kiusuli au usuli alfiqhi unasema kitu kinachopelekea kufanya haramu, basi hicho kitu chenyewe pia nacho kinakuwa haram. Yani ma adda ila haramin fahuwa haram. Kinyume chake vile vile ma adda ila wajibin fahuwa wajib, kinachokupelekea wewe kufanya jambo ambalo la faradhi la wajibu, hicho kinacho vile vile kwa kweli inakuwa ni wajibu ukifanye. Basi kinachokupelekea katika haramu, hicho kitu kinachokupelekea nacho vile vile kinakuwa ni haramu. Kwa sababu hiyo, kwa lugha nyingine wanazuoni wanatuambia, yani inaitwa tu hii riba al-fadli, lakini ile neno riba ilikuwa hata lisiwekwe pale, kwa sababu hii sio riba, sio riba, lakini kuhofia tu kwamba itakwenda kutupelekea huko kwenye riba. Sasa ushahidi uliopo hapa wa makatazo ya aina mbili hizi za riba, bila shaka kuhusu ya kwanza ambayo ni riba nasia ni zile aya tulizozipitia wiki iliyopita, na ndio masala yanayojulikana zaidi. Ama kuhusu hii riba ya nyongeza, anapokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tabi'u dirhama bidirhamaini fa inni akhafu alaykum arrama. Anasema sallallahu alayhi wasallam, msiuze dirham moja kwa dirham mbili, sababu unaona hapa ni pesa zinazofanana, dirham kwa dirham. Sasa moja kwa mbili, maanake hapa kuna nyongeza, ndio hiyo riba al-fadli, riba ya nyongeza. Kwa nini hakusema sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hii ni riba? Asema akhafu alaikum arrama, na chelewea ama na kuogopeni nyinyi kwa hiyo au kwa muamala huo ikufikishieni kwenye riba, itakufikisha kwenye riba.
Kwa hivyo ni wazi kwamba hii inayoitwa riba al-fadli, riba ya nyongeza, si riba. Na neno riba lililowekwa pale limewekwa tu kama ili tuweze kulipokea, na hii imewekwa kwa sababu inapelekea kwenye riba. Kwa hivyo riba ni hiyo moja, ni riba ya kuchelewesha. Hii ndio riba, yani hii ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maelezo ya wanazuoni. Kwa maana hiyo Sheikh Said Sabiq anatuambia hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an riba alfadli, amekataza hii riba ya nyongeza, lima yakhshahu alayhi, kwa kile anachowaogopea Waislamu wasije ukafika katika riba annasia, katika riba ya ucheleweshaji. Kwa hivyo nisipotumia neno la ucheleweshaji niseme riba tu, maanake inakwenda kwenye hiyo riba ya ucheleweshwaji moja kwa moja inakwenda hiyo. Kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea vile vinavyoitwa aina ya bidhaa zinazoingia katika riba, na Mtume sasa ametaja bidhaa sita au ametaja vitu sita katika nasi au katika kauli yake. Katika hadithi aliyopokea Abu Said vile vile anasema sallallahu alaihi wasallam, adhahabu bidhahab. Ukihesabu hii itakuwa ni ya kwanza, dhahabu ni pesa. Adhahabu bidhahab walfidda bilfidda, ukihesabu ni ya pili hiyo. Alfidda bilfidda, fedha kwa fedha. Walbur bilbur, na bur kwa bur, yani bur sasa Kiswahili sijui kama labda ni mahindi ama sijui ni aina fulani ya nafaka. Sisi kule Lamu mahindi tunaita buru, labda pengine ni hili, Allahu aalam. Lakini katika nafaka kwa hivyo albur bilbur ya tatu. Ya nne almilh bilmilh, chumvi kwa chumvi. Milh pia nayo haikusahauliwa, imeachwa. Yani watu wanaoishi majangwani chumvi kwa wao ni kitu kikubwa sana. Sisi tunaoishi kwenye mabahari na kwenye visiwa, chumvi ndio kitu cha mwisho kabisa, hakina hata thamani. Yani hata ukienda dukani ukinunua chumvi sijui ya nusu kilo shilingi 500 tu basi, shilingi 500 tu za Tanzania nusu kilo. Yani kila gramu moja ni shilingi moja, ndio rahisi kweli kweli, yani rahisi, yani hata unashangaa hao wanafanya biashara chumvi kama wanapata faida, sababu yenyewe nzito, ile kuisafirisha yenyewe ni gharama, alafu ndio unaipata kwa shilingi 500. Wakati kuna watu wanunua chumvi. Yani jana kuna mahali nilikuwa nasoma sehemu za Afrika Magharibi, sio sasa, ni zamani, lakini sijui kama mpaka sasa, Allahu aalam. Lakini hii habari inazungumzia karni ya 19 katika nchi ya Mali ambayo ni Afrika Magharibi na iko mbali na baharini, kwa maana kwa wao chumvi inakuwa ni tabu kuipata. Wanaletewa chumvi na ilikuwa ni biashara moja kubwa sana ya chumvi kule. Yani ukipeleka chumvi, yani inanunuliwa kwa pesa unazotaka. Sasa ilifika wakati wao pale wanazalisha dhahabu kwa wingi sana, nchi ya Mali wana dhahabu nyingi sana, nyingi sana. Sijui kiwango ama kiasi cha dhahabu walionao ni kiasi gani, lakini ni nyingi sana. Inavyosemekana wingi wa dhahabu yao, mmoja katika wafalume kipindi hicho karne ya 19 maarufu anaitwa Askia Alhaj Muhammad, alikuwa ni mfalme au Mansa Musa, mmoja katika wafalme hao. Alipokuwa anasafiri yeye kwenda safari yake ya hija, yeye anatoka na msafara wake watu si chini ya 5,000, msafara wake si chini ya watu 5,000. Katika msafara wao kuna ngamia wasiopungua 1,000 wamebeba shehena ya dhahabu. Ndio pesa wanazotumia njiani. Tena njiani huko wanakokwenda, wakifika mahali wanasimama kwa jengo, labda ni msikiti, kwa chimbo kisima, yani mambo ya kheri, pesa nyingi sana, mpaka anafika Maka na Madina. Huko Maka na Madina pia wanakwenda wachimba visima, pesa wanazo nyingi sana. Madina, kulingana na hii taarifa niliyosoma, sijui kama ni mpaka leo iko, lakini Madina alijenga kama shamba au bustani fulani na kisima, ili shamba liweze kufanya kazi na mazao ya pale yani yatakuwa yanatumika. Kuna nyumba waliojenga vile vile ya mahujaji wanaotoka nchi za Afrika Magharibi kipindi hicho, yani wanakuwa na sehemu zao pale.
Dhahabu nyingi sana walikuwa na wanagawa. Wanasema wakifika mahali nchi ya Misri ndio njia ya kwenda zao haji, wanafika mahali wananunua sokoni, wanakwenda kuuliza kitu ngapi, wanaambia mathalan dinari ngapi? Dinari moja, analipa dinari 5 ya dhahabu. Au watu kutoka Mali, dhahabu kwao ilikuwa nyingi sana. Sasa hii habari niliyosoma hii jana ya chumvi, wafanya biashara wa chumvi walikuwa wakipeleka uzito ama ujazo wa chumvi wanavyopeleka, wanawekewa mfano wake ujazo wa dhahabu. Chumvi kwa dhahabu, peleka chumvi kilo 1, unalipwa dhahabu kilo 1 Mali huko. Subhanallah. Labda ndio ikaitwa Mali kwa sababu kuna mali mengi. Naam. Naam, hii hadithi imeshataja mambo manne hapa. Kwa hivyo dhahab, fedha, bur na milh, vitu vinne hapa, lakini kuna na vingine viwili vimetajwa katika hadithi nyingine. Kwa hivyo ukichanganya vyote unapata vitu sita. Yani sita yenyewe ni dhahabu, fedha, qamh kwenye hadithi nyingine, qamh ambayo ni ngano, shair, shair kwa Kiswahili pia sijui tunahitaje, tamr, tende, alafu na milh na hiyo chumvi. Vitu sita hivi. Hivi ndio vinavyoitwa al-asnaf as-sit, aina sita ya vitu vilivyotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambavyo vitu hivi anasema sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mnataka kufanyiana biashara kwenye vitu hivi, kwa maana kubadilishana, basi iwe mathalan bimathalin, mfano kwa mfano, maanake moja kwa moja, isiwe moja kwa mbili. Hiyo ndio maana mathalan bimathalin. Ya pili iwe yadan biyadin, yani toa lete, yani papo kwa papo, hakuna unatoa yako alafu ingine unakuja kupewa baadaye. Iwe ile muamala unafanyika muda huo huo, yani makabidhiano yanafanyika pande zote mbili kwa wakati mmoja. Yani wewe unatoa cha kwako na unapokea cha kwa mwenzako muda huo huo, hakuna kufanya muamala wa labda wa kukopeshana ama wa baadaye na mfano vitu kama hivyo. Katika miamala mingine kuna kitu unaweza ukanunua nini unachotaka kununua kisha ukamlipa baadaye, ikiwa fulani amekubali, inakubalika wala hamna tatizo katika sheria. Nini tulipitia milango hii inayoitwa bai'u as-salam au bai'u as-salaf, at-taslif. Nini unanunua bidhaa unalipa baadaye, ama unalipa kabisa, unatanguliza malipo, bidhaa unakuja kuipokea baadaye, baada ya kwamba umeshahakikisha bidhaa yenyewe yani ni bidhaa aina gani. Hii biashara inafanyika, yani kwa maana unaweza ukakamilisha biashara, makabidhiano yasikamilike pande zote mbili, wakati ule ikawa ni biashara sahihi kabisa. Lakini katika biashara hii ya hivi vitu vilivyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ndivyo vinavyotengeneza riba alfadhl, riba ya nyongeza, basi haitakiwi kuwe kuna nyongeza mwanzo, lazima iwe ni masal bi masal, na haitakiwi kuwe kuna kuchelewesha. Kwa hiyo lazima iwe ni nini? Iwe ni yadan bi yadin, yadan bi yadin, yani mnakabiliana papo kwa papo, yani mwenye kutoa na mwenye kupokea. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, faman zada au istazada, atakayeongeza katika mabadilishano haya, atakayeongeza au anayetaka aongezewe, faqad arba, amefanya muamala wa riba, huyo ameingia kwenye riba. Akasema sallallahu alaihi wasallam, al-akhidhu wal-mu'ti sawa, hapa mwenye kupokea na mwenye kutoa wote hukumu yao ni sawa sawa tu, wameingia kwenye riba wote wawili. Useme lakini mimi nimepokea tu basi, pia ni kosa. Mimi nimetoa, pia ni kosa, umeingia katika nini? Katika riba. Sasa hapa patakuja swali, ikiwa vitu hivi vilivyotajwa hatutakiwi kuweka nyongeza, basi kuna faida gani ya kufanya biashara kama hii? Yaani ikiwa adirham bidirham mathalan, ambayo imetokana na fedha ama imetokana na adhahab, kisi tuseme ashilin bishilin, shilingi kwa shilingi, yani kuna faida gani basi mimi kufanya biashara ya shilingi, yani nikupewe shilingi milioni 1 na wewe unipe shilingi milioni 1, tena tukabidhiane hivi sasa? Hii itakuwa biashara gani? Kama unaona si biashara, shekhe, iache, kwa sababu lengo hasa ni kwamba hii si biashara, tusifanye. Huu ni mfano tu, Mtume sasa ameutumia huu ni mfano ili tusifanye hivyo.
Tusije tukachukua kwamba hii ni biashara alafu ukaja ukasema lakini mbona biashara hii haieleweki? Hii si biashara. Huu ni mfano anaotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kututaka sisi tusifanye kitu kama hiki. Jambo la pili katika sherhi ya wanazuoni kwenye hadithi hii ni kwamba licha ya kwamba pametajwa vitu sita, lakini kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam sio hivi vitu vilivyoainishwa peke yake. Kusudio la Mtume kwamba inakwenda katika kila kitu, na vitu sita hivyo alivyovitaja ukivitizama kwa umakini, yani ni kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia mfano katika kila kundi. Kila kundi anatumia mfano. Yani kundi la kwanza ni kundi la pesa ambazo ni adhabu wal fidda. Hili ni kundi moja, adhabu wal fidda, kundi la kwanza hili. Kundi la pili ni kundi la chakula, kwa maana chakula cha nafaka ambayo inaingia ngano ile iliyotajwa, bur, shair. Kundi la tatu inaingia sasa vile vyenye kufanya hicho kitakachofanywa chakula au kitakachopikwa chakula, yani kiwe na ladha, kwa maana chumvi. Sasa kwa hivyo ni mfano. Kwa maana hiyo sasa kinachoungwa kwenye chakula ili chakula kiweze kulika, sisi tuna vyakula vya chumvi na tuna vyakula vya sukari. Basi sukari pia kwa kuwa kuna chumvi itabeba hukumu ya chumvi vile vile. Usije ukasema hadithi pametajwa chumvi tu basi, lakini katika sukari haijatajwa, kwa hivyo unaendelea na biashara yako ya sukari. Mimi na sukari yangu nataka nibadilishane na fulani, sukari yake labda mzuri mathalan. Nini sasa hamna tatizo kama umeipenda na kama yeye ameridhika, lakini unampa polo moja la sukari lenye sehemu ujazo wa kilo 50 na yeye akupe sukari ya kilo 50 vile vile. Sasa ile masala ya quality, masala mengine si, bora maridhiano, si umeridhika? Kama umeridhika sawa sawa tu, kama umeridhika. Lakini usije ukasema kwamba sikiza bwana Sheikh, mimi sukari yangu ni mzuri zaidi, yako sio mzuri, kwa hivyo mimi nitakupa polo la kilo 50, wewe utanipa mapolo mawili. Sasa hapo unakuwa umeingia hii ndio kilichokatazwa sasa. Utasema lakini yangu mzuri, ndio yako mzuri, hatujakataa. Sasa nifanyeje? Uliza sasa nifanyeje? Utaratibu tumewekewa sisi. Utaratibu ni kwamba hiyo yako mzuri hiyo uza kwa pesa, tia thamani. Ni ngapi yako mzuri? Hii yangu mzuri maanake ni shilingi 100,000 kilo 50, sawa, shilingi 100,000. Yule zile zake mwache naye pia tie thamani. Thamani atakayoitia sasa utaangalia, je, ukiuza yako wewe hii unaweza kununua mapolo mawili yake yeye, ama ni 1.5 au ni 2.5? Sasa itakavyowezekana tena. Sasa hapo utakuwa unafanya biashara ambayo ni halali kabisa. Kwa hivyo huu ni mfano aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaingia hata katika bidhaa nyingine. Upande wa vyakula, vyakuliwa manake vilivyotajwa hapa ni hinta, kwa maana ngano hiyo, au shair au bur, mahindi. Sisi huku ni watumiaji wa mchele zaidi, mchele haukutajwa hapa. Nini hukumu yake? Hukumu ya mchele kuwa ni chakula, ni nafaka, basi inaingia kwenye nini? Kwenye shair na kwenye hinta. Je, kunde vile vile, je maharage vile vile, je sijui njugu mawe vile vile. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaingia chini ya mfumo wa chakula hukumu yake itakuwa ndio hii iliyotajwa. Hali kadhalika pesa alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni adhabu wal fidda. Adhabu wal fidda. Sisi leo katika matumizi ya kawaida hatutumii tena dhahabu wal fidda, hata kama tunaambiwa ndizo zinazo akisi pesa zenyewe, lakini tunazotumia sisi ni hizi zinazoitwa currency, sarafu. Kwa hivyo kuna shilingi, kuna riali, kuna nini. Kwa hivyo vile vile shilingi kwa shilingi, riali kwa riali. Kama unataka kufanya na biashara hapa, ni lazima ziwe sawa kwa sawa na makabiliano yawe papo kwa papo. Kwa hivyo suala hapa takalojitokeza lingine sasa katika masala ya sarafu, kwa sababu hapa ndipo penye kwa sababu ni biashara kubwa inayofanyika, wafanya biashara wa hizi bureau de change, nini, wao biashara ni kuuza pesa, lakini pesa wanazouza wao ni tofauti. Yani yeye anauza dola, lakini hanunui kutoka kwako wewe dola hiyo hiyo, anachukua kutoka kwako wewe labda T shilling.
Anazo nini riali za Omani au za Saudia mfano, lakini hachukui kutoka kwa riali vile vile, anachukua kutoka kwa shilingi. Sasa hapa bidhaa zinakuwa zimebadilika, kwa hiyo yeye anaruhusiwa kufanya biashara ya shilingi kwa dirham ama shilingi kwa dola, na sababu ni vitu vishabadilika. Wala usimlazimishe, usije kwambana kwa hadithi hii kwamba Mtume sasa anasema hapa mathalan bimathal, yani wewe utoke hapa uende zako kwenye bureau de change uambie nipe dola 1000, alafu utoe shilingi 1000 buku unaita. Sidhani kama watakubali. Na ukaja mwambie lakini amesema sasa mathalan bimathal, hiyo inafanana na pesa. Sheikh, utakuwa hapo umeifahamu hadithi vibaya, na utafanya yule mfanye biashara pia aone da, kama hiyo ni hadithi mimi siitaki moja kwa moja. Nini. Kwa hivyo tuifahamu hadithi vizuri na kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na maelezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aina sita alizozitaja ambazo ni mfano wa riba ya nyongeza ama riba al-fadli. Sheikh Said Sabiq anatuambia hapa kwamba hadhi al-a'yan as-sita, hizi aina sita zilizotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetajwa zikiwa ni mifano, kwa sababu kwa kutumia mifano hii maanake bidhaa zote za msingi ambazo watu wanakuwa wanazihitajia katika maisha yao ya kila siku ndio zinaakisiwa kwenye mifano hii aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoona ni makundi matatu. Kuna kundi la pesa ambazo kupitia pesa, yani maanake ndio wepesi wa miamala mingi inakamilika kupitia pesa, kwa sababu unaweza kutia thamani ya kitu na kupokea thamani ya hicho kitu. Nyingine ni kundi la vyakula, kwa maana nafaka. Nafaka ndio maanake ndio vyakula vya binadamu, takriban asilimia kubwa sana ya vyakula ni nafaka. Ndio mikate, kila siku tunakula mikate sisi, na kila siku tunakula wali. Kwa hivyo hapa ndipo nafaka inapofanya kazi, na wali pengine unataka wali na maharage, zote nafaka hizi. Kwa hivyo ndio chakula kwa kiasi kikubwa sana cha takriban watu wote duniani. Ya tatu ni viungo vya kuunganisha. Mfano tajwa hapa ni chumvi. Kwa hivyo inaingia kama nilivyosema na sukari na nyingineyo. Kwa hivyo hii ni mifano imetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kumaanisha ama akikusudia kwamba ni bidhaa zote ambazo watu wanazitumia katika maisha yao. Sasa ikipatikana nyongeza, Sheikh Said Sabiq anaendelea kutuambia hapa, ikipatikana nyongeza, yani hiyo riba katika vitu hivi vilivyotajwa na mfano wa vitu kama hivi, basi bila shaka kutakuwa na madhara makubwa kwa watu na itapelekea vile vile kufanya ufisadi ama kuharibika kwa miamala ya watu. Na ndio maana sheria imelikataza jambo kama hili ili maisha ya watu yawe ni mazuri. Siku zote sheria inapotukataza jambo huwa kuna maslaha na kuna manufaa kwa sisi. Hali kadhalika tunapoamrishwa jambo sisi tukaenda kinyume chake, tukawa tumekataza jambo sisi tukawa ni wenye kulifanya, itakuwa tumepoteza yale maslaha na manufaa yaliyokusudiwa. Sasa hukumu ama ila inayopatikana katika hivi vilivyotajwa, hizi aina sita zilizotajwa, ikiwa utapata ila kama hii katika vitu vingine vyovyote, basi kuwa ni hukumu inakuwa ni ile ile. Haya masala ya kiusuli ambayo inajulikana siku zote, hukumu inaenda kulingana na ile inaitwa illa. Wanasema alhukmu yaduru ma'a al-illa wujudan wa adama. Hii ni kaida katika usuli alfiqhi, wenyewe wanaifahamu vizuri. Kwa maana hiyo sasa, na kwa ufahamu wa hadithi hii pamoja na maelezo ya wanazuoni, ni kwamba ikiwa tunataka kufanya sisi makabidhiano au miamala ya kibiashara katika bidhaa kama hizi, Basi tutimize masharti mawili. Sharti la kwanza, atasawi fil kimia, ni kulingana kwa ujazo, kwa maana kiwango iwe ni sawa kwa sawa. Ile hadithi inasema mathalun bimathalin, mfano kwa mfano, kilo kwa kilo, mia kwa mia, namna hii ama kama ni inategemea inavyopimwa, inapimwa kwa polo basi polo kwa polo, inapimwa kwa nini, kwa futi, futi kwa futi, yani vile ambavyo watu wanapimiana basi inakwenda hivyo hivyo. Hii inakuwa ni sharti ya kwanza. Ama sharti ya pili ni kusipatikane kucheleweshwa, iwe ni papo kwa papo, yani makabidhiano yanafanyika katika muda huo huo. Ndio hadithi inasema yadan biyadin, yadan biyadin. Siku moja kulikuwa na mfanyikazi mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa amewakilishwa kwenda kufanya kazi fulani katika mashamba ya Baitul Mal. Kulikuwa kuna mitende. Sasa huyu bwana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja na tende, kamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitazama zile tende, akaziona kwamba tende hizi sizo tende za shamba letu kule, sizo tende za shamba letu, yani tende hizi yani zikaa mzuri zaidi. Uzipata wapi? Na mimi nakutuma kwenda shamba kule kutuchukulia tende, unguja na tende mzuri zaidi, uzipata wapi hizi? Akasema, ya Rasulullah, bi'na tamrana sa'aini bisa'in, sisi tuliuza zile tende zetu pishi mbili ndio tukapata pishi moja. Hizi tende mzuri unazoziona, tumeuza pishi mbili tukapata pishi moja. Kwa hivyo biashara imefanyika katika nini? Katika tende, ndio biashara yenyewe, na mabadilishano ni tende kwa tende, lakini tende moja ya kununulia ilikuwa ni pishi mbili na ile iliyouziwa ikawa ni pishi moja. Bila shaka yote ile pishi moja kuwa mzuri zaidi, ile pishi mbili yani quality yake sema grade 2, inaingia akilini ukitizama, lakini sheria haiendi kiakili hivyo. Sheria inakwenda kwa malengo na makusudio ya sheria na manufaa yaliyowekwa na kulinda haki za watu wengine, kwa sababu mlango ukifunguliwa kuna watu wanakwenda kuharibu pale, wanakwenda kutumia vibaya, na sio kwa tumebanwa pale, tumewekewa mbadala, tumewekewa njia. Njia yenyewe ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika riba, hivyo ulivyofanya ndio riba, hivyo ulivyofanya wewe ndio riba hiyo, kwa maana umefanya kitendo cha makosa. Rudduhu, iregesheni mwanzo, mwanzo regesheni, weka sawa kabisa, hataki kutumia kitu cha riba hapa. Hiyo tendo ndio kuja nayo ni nzuri, iregeshe kwa yule mlioinunua kwake. Kisha bi'u tamrana, uzeni zile tende zetu kama vile zilivyo, mtu anunue namna alivyozikubali kama zilivyo. Pesa mtakazopata sasa, angalia katika hizi mzuri mtapata kiasi gani, ndio mnunue mje nazo. Huu ndio utaratibu na huu ndio mbadala. Kwa hiyo njia ipo, tusione kwamba tumekuja kubanwa hapa, hakuna njia nyingine. Pia kuna siku nyingine alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kidani ambacho kimetonwa na vito vya dhahabu. Kidani cha kuvalia, lakini kuna hapa pamepachukua dhahabu, sio hapa labda kitu gani kingine namna hii, kizuri tu. Anataka kuuza, apewe nini? Apewe dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akaambia hapana, kwanza hicho kidani toweni zile nini, vile vitu vya dhahabu pembeni, usiuze ile kidani chenyewe kwa dhahabu, toa zile dhahabu kwanza, weke pembeni. Sasa uzianeni dhahabu bidhahabi, iwe sawa kwa sawa, kisha kile kidani sasa mtatia thamani. Kwa Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuepuka riba, hata katika kitu ambacho unaweza ukakiona kwamba lakini kidani ni kitu kimoja kimeshashikana tayari. Ndio kimeshashikana, lakini kwa kuwa kile kidani kimetonwa na vito vya dhahabu, na dhahabu ni pesa, dhahabu yenyewe ni pesa. Sasa huwezi ukanunua hapo hapo tu kwa dhahabu mpaka uitenganishe na ile asli ya kile kidani. Kwa hivyo biashara dhahabu ifanyike dhahabu kwa dhahabu kando, bila ya kuingia katika makatazo yaliyotajwa, kwa maana yapatikane yale masharti mawili ya mathalan bi mathalin na yadan bi yadin, ili muamala uweze kukamilika. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kuwa makini sana katika miamala yetu tunayofanyiana, ili kuepuka tusije tukaingia katika duara ama hatari hii ya riba ambayo ni riba ya nyongeza, na mara nyingine inaweza tukaona kwamba yani haiko wazi sana ama haiepukiki kwa haraka. Hapana, yani njia mbadala tumeshaonyeshwa, tumeshafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tutasimama hapa, tutaendelea biidhnillahi taala katika wiki inayokuja. Zipo nukta nafikiri kama mbili tatu nyingine tuweze kumaliza mada hii ya riba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kama kutakuwa nafasi. Naam. Naam, huo mkopo kwanza, yani swali nasema mtu amechukua mkopo wa riba, yani wa benki ambao una riba mkopo wenyewe na hajamaliza kulipa, kafa. Kwa maana hiyo bado anadaiwa.
Ndio,
Kwa hivyo benki inamdai huyu mtu, ndio.
ndio maana.
Sasa kwa warithi wake, swali kwamba wale warithi wake wanafaa kumrithi. Naam, kabla ya kusema wanafaa kumrithi ama hawafai kumrithi, hicho cha kurithiwa kwanza kipo. Ikiwa huyu mtu anadaiwa, ina maana sasa zile pesa zikaregeshwa kule anakodaiwa.
Kama zitabakia zile zitakazobakia,
Sasa kama yani zishatolewa za kulipwa deni na zikabaki, zile zitakazobaki ni halali za wale warithi, watarithi kama kawaida.
haingii uharamu wa riba pale
Sasa ule uharamu ni huyu aliyekwenda kukopa, ambao kwa wale warithi wake hawahusiki. Wale nini wamekuta kwa wao ile ni haki yao, ni halala tayyiban kwa wale warithi. Na huyu kulipa deni ni wajibu vile vile. Hata yule la riba, deni lazima alipe. Sasa kama ile deni la riba ni haramu tena, ni yeye na Mola wake, kwa sababu hakutakiwa kwenda kuchukua deni in the first place. Lakini kwa amechukua na imetoka iliyotokea. Sasa hapo mwingine hatuwezi kuingia, hatujui, na labda zaidi kuomba rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kiwa deni limelipwa na patasalia chochote, basi wale warithi wana nini, wanachukua, ni haki yao na ni halali yao. Wallahu a'lam. Naam.
Ikiwa deni hili la riba halikuwahi kulipwa ama halikulipwa kabisa, atakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya deni hili la riba.
Hiyo masala kwamba ataadhibiwa haadhibiwi, hayo sio yetu sisi. Sisi hapo hatujui, hatuna ilmu ya vitu kama hivyo. Sisi tunatazama tulio hai tu basi, kwamba sisi hatutakiwi kufanya jambo kama hili. Huko mbele tena Allah yeye haingiliwi kwa kazi zake, na huwa rahimu biibadihi, latifu biibadihi inshallah. Na sisi tutaendelea kuomba dua ama kuombea na dua sote yani inshallah. Naam.
Lakini liko nje ya hii mada, naweza kuruhusiwa?
Naam. Inshallah bora sio zito sana.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza tu
Yani miaka ya kwanza ya Nabii Adam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka mingapi?
sababu hii ya Mtume tunaijua kwa sababu ya yake
Miaka 1400.
na 400. Sasa hapo katikati hapo pengine kuna jambo lolote ambalo kwa
Naam. Swala ambalo nje ya mada kidogo linauliza ni umri wa kiasi gani kuanzia Nabii Adam mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kujua mpaka sasa. Yani tunachojua sisi ni sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 1400. Huko nyuma ni miaka mingapi hatujui. Jawabu ni kwamba hakuna ilmu ya uhakika wa kujua hivi, ni makisio. Kwa sababu mitume wenyewe kwanza pia sisi hatuwajui ni wangapi. Ndani ya Qur'an tumetajwa mitume 25 tunaowajua sisi, lakini ndani ya Qur'an vile vile tunaambiwa Rusulan qad qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yani kuna ambao tumekuelezea habari zao na kuna ambao hatukukuelezea habari zao. Baadhi ya wanazuoni wanasema idadi ya mitume ni 240,000. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Kwa hiyo kwa kuwa ni wengi, bila shaka kila mtume alikuja kwa wakati wake na kila mtume aliishi muda wake. Kwa hiyo hii inaongeza idadi ya hiyo miaka. Kwa kuwa hatujui idadi ya hao mitume, bila shaka hatuwezi tukajua na hiyo miaka nini. Lakini Adam alayhi salam yeye binafsi japo kwenye Qur'an haikutajwa aliishi muda gani, lakini aliishi miaka mingi sana, yani miaka mingi sana, kwa sababu yeye ndio mwanadamu wa kwanza duniani alitakiwa kuiamirisha hii dunia kwa maana kwa kizazi. Kwa hivyo Allah alimpa umri mrefu kwa sababu ya kizazi kiweze kukua kwa haraka. Nini ikiwa Nabii Nuh ambaye tumeelezewa umri aliyofanya kazi ni miaka 950, Nabii Nuh aliyofanya kazi, sio aliyoishi. Basi bila shaka Adam alayhi salam yeye itakuwa ni zaidi ya hapo, kwa malengo aliyo ya kusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ya huyu ndiye binadamu wa kwanza aliyetakiwa kuijaza hii dunia kwa watu kwa ajili ya mengine mbalimbali. Na kwa kuwa alikuwa ni mtume, hawezi kawa ni Adam, yani ni baba na ni mtume vile vile. Hawezi kawa ni mtume wa mke wake tu ama watoto wake waliowazaa 10 20, anakuwa ni mtume wa umma, ni mtume wa umma. Sasa aliwapata vipi umma? Ina maana aliishi miaka mingi sana. Mingapi? Hatujui mingapi. Lakini itakuwa ni mingi sana. Kwa hivyo tuchukulie, yani kila mtume katika hao 25 ni miaka 1000, tuchukulie maana yake ni miaka 25,000 hiyo kwa haraka haraka, lakini inaweza kuwa ni zaidi hapo sana. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, mimi binafsi siwezi nikawa najua hasa ni miaka mingapi, lakini najua ni mingi sana, ni mingi sana. Inaweza kupita miaka 20,000 na inaweza kufika hata miaka 100,000 au hata zaidi hapo. Naam, hata zaidi hapo. Wallahu a'lam.